Gani mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, karibu katika kipindi chetu hiki. Kukualika hii leo, jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Timu ya taifa ya Guinea imejiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya AFCON ya vijana inayoendelea jijini Dar es Salaam baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Senegali. Mabao ya Guinea yamefungwa na Algasimba dakika 33 na Momo Fanye Ture dakika 80, wakati bao pekee la Senegali likiwa kwa kimiani na Samba Diallo dakika ya 10 ya mchezo. Kwa matokeo hayo, Guinea ambayo ilianza mechi ya kwanza kwa kufungwa na Cameroon imefikisha alama 3 nyuma ya vinara Cameroon wenye alama 6, huku Morocco na Senegali zikifuata zikiwa na alama 1-1. Wakati huo huo, Cameroon imekuwa timu ya kwanza kutoka kundi B kutinga nusu fainali ya AFCON ya vijana baada ya mapema leo saa 8 mchana kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Morocco. Ismaila Seidu ndiye aliyekuwa shujaa wa Cameroon kufuatia kuweka kimiani mabao yote mawili dakika 73 na 90, huku goli la kufutia machozi kwa Morocco likifungwa na Taufik Bentayeb dakika ya 22. Cameroon imefikisha alama 6 baada ya kushinda michezo miwili na moja kwa moja imetinga nusu fainali, huku nafasi moja ikiwaniwa na Guinea inayoshika nafasi ya pili kwa alama 3, huku Morocco na Senegal zikiwa na alama 1-1. Lakini usisahau kwamba kesho ni siku ya mapumziko, hakutakuwa na mechi hizo za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17, lakini mechi mbili za mwisho za kundi A zitachezwa Aprili 20 mwaka huu katika muda mmoja. Timu ya taifa vijana Tanzania Serengeti Boys itakabiliana na Angola uwanja wa Taifa kujaribu basi kutafuta tiketi ya nusu fainali, huku ikihitaji ushindi wa angalau mabao 5-0. Halafu Uganda itakayocheza na Nigeria uwanja wa Azam Complex Chamazi ifungwe magoli mengi kuanzia 4-0. Serengeti Boys imegharamika kutafuta ushindi huo mkubwa kufuatia kupoteza mechi mbili za mwanzo dhidi ya Nigeria na Uganda. Tuelekee kule bungeni Dodoma. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema ipo haja kwa serikali kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya michezo ya watu wenye uhitaji maalum kutokana na ufanisi mkubwa ulioonyeshwa na timu ya walemavu katika mashindano maalum ya marathon nchini yaliyofanyika kule Abu Dhabi na kuibuka na medali za shaba nyingi tena. Lakini undani wa taarifa hiyo naye Jacob Ruvilo.
Ni katika mkutano wa 15 kikao cha 13 kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwendelezo wa vikao vya bajeti, na hii leo Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo ndiyo ilikuwa ikiwasilisha makadirio ya bajeti kupitia kwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe. Ni bajeti ambayo inaonekana kubeba zaidi masuala mazima ya michezo. Naye waziri amejinasibu kwamba hali ya michezo nchini kwa sasa inapiga kasi kwa kiwango kikubwa.
Katika kipindi hiki taifa letu limepata mafanikio makubwa katika michezo mbalimbali kama ifuatavyo: timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars imefuzu kushiriki fainali za kombe la mataifa barani Afrika AFCON nchini Misri mwezi Juni mwaka huu baada ya kushindwa kufuzu kuingia kwenye hatua hiyo kwa zaidi ya miaka 39. B, timu ya taifa ya mpira wa miguu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefuzu kushiriki mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa vijana wenye umri wa miaka chini ya miaka 17 AFCON U17 yanayofanyika nchini mwezi huu.
Wabunge nao katika mjadala huo,
Niombe tuangalie ni mfumo gani sasa serikali itaingia nao ili kushirikisha vijana wetu toka wadogo na wakati mpaka kupata wana michezo wazuri. Michezo yote, riadha, ukiangalia kwenye riadha sasa hivi the way jinsi ambavyo wanapatikana ni kubahatisha.
Pia nishukuru Azam TV kwa chaneli yake ya sinema zetu. Imejitahidi sana kuwachukua wasanii hasa wadogo. Tumewaona, tulikuwa tuwajui, tunaangalia picha zile zina maadili mazuri, waendelee hivyo hivyo.
baadhi ya wadau wa michezo wakiwemo wachezaji wa ngumi, lakini pia hata riadha kwa maana ya walemavu wamefika hii leo bungeni kushuhudia uwasilishwaji wa bajeti hiyo, nao wakaeleza matumaini yao juu ya hali ya michezo nchini licha ya kueleza baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo.
Kwa mara ya kwanza Tanzania ndio imekubali mchezo wa professional boxing kukubali rasmi katika serikali, kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika miaka yote, na tumekuwa tunafanya professional ndani ya nchi yetu, lakini tumekuwa tutambuliki. Mfano mimi nimeshakuwa bingwa wa dunia mikanda miwili katika nchi mbalimbali, Lakini hamna chochote ambacho nimesha kupata. Lakini leo unaweza ukaona Hassan Mwakinyo kapigana tu na mzungu kampiga, hajachukua ubingwa mkubwa wa nini, lakini kapata heshima, kathaminika na kaweza kukabidhiwa hata Ikulu, kitu ambacho hakija kutokea siku za nyuma.
Watoto wetu waliondoka katika mazingira magumu sana sana sana, lakini watoto hawa kwa kuipenda nchi yao na kupenda uzalendo wa Tanzania walikuja na ushindi kama huo, na sisi kama wazazi tumefarijika sana. Hata leo kuitwa hapa bungeni tumeona ni faraja kwetu, ingawaje hatujui nini tutafanyiwa kwa watoto wetu, kwani watoto hawa ni watoto wa Tanzania. Hata Mheshimiwa Rais tunamuomba aguswe na hawa watoto wenye ulemavu wa akili ambao kwa si mara ya kwanza wala ya pili kuleta ushindi kama huu.
I'm proud of you, najivunia na naamini hata rais wa nchi alisema furaha ni kusikia kwamba timu yetu ya Olimpiki maalum iliyokuwa Falme za Kiarabu imefanya maajabu. Halafu maandalizi yenyewe kipesa hayakuwa mazuri sana, kwa hiyo akijisikia vibaya. Nikamwambia mheshimiwa, nitakutana nao na kwa mara ya kwanza sasa hivi programu zetu zote itabidi tupigane sana, tuwe na special fund kwa ajili ya makundi kama haya.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Jacob Ruviro, Azam Sports.
Baada ya kutafuna kiporo cha Coastal Union, mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club kesho wataondoka kwa usafiri wa ndege kwenda Bukoba mkoani Kagera tayari kwa mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara utakaochezwa Aprili 20 mwaka huu uwanja wa Kaitaba saa 8 mchana. Afisa habari wa Simba Haji Manara anaeleza namna msafara utakavyokuwa na mikakati ya kutafuta ushindi dhidi ya Wanankurukumbi.
Timu inasafiri kesho kuelekea mjini Bukoba, na baadhi ya wachezaji wengine watakuja Jumamosi. Kuna shida kidogo ya flight za kwenda Bukoba, kwa hiyo kundi kubwa litaondoka kesho na wengine wataungana nao Jumamosi, na baada ya mchezo ule tutakuwa camp pale Mwanza. Tuna michezo miwili na Alliance pamoja na KMC. Tutacheza vile vile Musoma. Kwa hiyo tutakuwa na muda mrefu kukaa kwenye kanda ya Ziwa. Tunakwenda kucheza mechi nne za kutafuta points 12, ambazo points hizo 12 tukizipata, na inshallah tutazipata, takuwa aliye juu tunamwambia tupishe, tunamleta jirani kumshusha kwenye nafasi yetu tuje kukaa. Tushamaliza Champions League ya Afrika, kwa hiyo akili, mwili, mawazo na ubunifu wa kila mwana Simba unaelekezwa kwenye ligi ya nyumbani hapo, sababu hii ndio itakayotupa fursa ya kurudi tena kwenye Champions League mwakani. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mchezo. Kila mwana Simba anajua, tunaujua utamu wa Champions League, tunajua raha ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mwenye kujua utamu ni sisi na raha tunaijua sisi. Kwa hiyo lazima turudi kwenye raha zetu. Ndio Champions League ina raha, ile hype waliotupa washabiki na lile vibe lao hatuwezi kulimiss tena.
Wakati huo huo, Simba imeshtushwa na shutuma na lawama ambazo kocha wa Yanga Mwinyi Zahera anazielekeza kwa shirikisho la soka Tanzania bara TFF kwamba linaihujumu klabu yake kwenye mbio za ubingwa wa TPL. Mara kadhaa Zahera amekaririwa na vyombo vya habari akilalamikia TFF pamoja na kuishtumu Simba kufanya hujuma dhidi ya timu yake, jambo ambalo limejibiwa na Simba kupitia kwa ofisa habari wake Haji Manara.
Haiwezekani kocha wa club, msemaji wa club, rais wa club, kiongozi wa club anaishutumu wazi wazi TFF, anashutumu bodi ya ligi wazi wazi, na anatushutumu klabu nyingine wazi wazi, na sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu, hachukuliwi hatua. Kuna presidency inatengenezwa hapo mbaya sana, inatengenezwa manake, na mimi kesho nitashutumu. Mimi nakumbuka niliwahi kusimamishwa na TFF kufungiwa kwa sababu nilishutumu TFF. Sasa huyu vipi anaachwa? Masau Bwire kuna wakati nakumbuka alishutumu TFF akapigwa barua ya kuonywa. Wewe anaachwa, mnamuogopa kwa sababu ni kocha Yanga. Yaani haiwezi yani mpira huwezi kuendesha hivyo kama mtu anaamua tu anasema sisi tuna hujumu, una ushahidi, evidence gani? Kwa inabidi sasa mimi nifanye kazi ya kujibizana naye mimi sasa, kwa sababu mimi siwezi kuona mtu anaishutumu Simba nikakaa kimya.
Lakini TFF nadhani wachukue hatua. Wakaa kimya hivi, kesho atafanya Mgunda, kesho kutwa atafanya sijui kocha wa KMC, baadaye atafanya sijui, yani wanaacha tu. Wanawezaje kusema ushahidi gani?
Nao mashabiki wa timu ya Simba kutokea matawi mbalimbali mkoani Mara wamejiandaa kuipokea timu hiyo itakapowasili mkoani humo kucheza na timu ya Biashara United katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaochezwa Aprili 27 mwaka huu. Mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoani Mara, Musa Keita, amesema mbali ya kuipokea timu yao, uongozi wa klabu ya Simba utazindua ofisi za Simba tawi la Mara.
Katika kanda ya Ziwa watatarajiwa kufika hapa Musoma kwa maana ya mkoa wa Mara, na mimi kama mwenyekiti wa matawi yote mkoa nimeandaa matawi madogo madogo takriban 26 ambayo tayari nimeshawatumia barua kwa ajili ya kuja kuipokea timu. Timu tutaipokea kuanzia makutano siku ambayo itafika mpaka hapa, lakini kuna activities zingine ambazo tutazifanya kwa maana siku moja kabla ya game tuna tawi letu hili la mkoa ambalo litafunguliwa na litafunguliwa na viongozi wetu ambao watafika hapa na timu, kwa maana wakiongozwa na CEO Magori. Tayari wameshatuwekea katika appointment hiyo ya kufungua tawi letu. Sisi tunakuja kuchukua pointi tatu, labda niseme hivyo kwa sababu sisi ndo mabingwa wa nchi hii. Tumetoka huko, tulianza na Yes We Can, tukaja Do or Die, tukaja jasho na damu, tumerudi sasa kuendeleza haya ambayo kwa maana ya viporo vyetu kuja kula.
Ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Timu ya Biashara United Mara imeanza mazoezi makali kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba utakaochezwa Aprili 27 uwanja wa Karume kule Musoma. Kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi amesema anaiheshimu Simba kulingana na uzoefu na aina ya wachezaji wake, lakini ana imani kwamba atashinda.
Nazidi kukaa vizuri katika asilimia 50, naenda vizuri. Vijana wangu wote wako katika hali nzuri, isipokuwa na mchezaji mmoja tu Abdul Majid, yeye ndio ana matatizo ya goti, anasumbuliwa na goti, lakini nafikiri tayari kuna vijana ambao nimeanza nao katika mechi ya Mbao na Mbeya wanakuja vizuri. Nafikiri wako tayari kwa ajili ya kuchukua hiyo nafasi katika mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata ni mechi ya baina ya Biashara na Simba. Kwa kweli mchezo naamini utakuwa mgumu kwa sababu tunacheza na klabu ya Simba. Simba wametoka kwenye mashindano makubwa. Simba wao ni timu bora, lakini naamini tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza na Simba. Na najaribu kufuatilia kuona Simba wanafanya vipi, wanajipanga vipi. Nimeiona game yao ya jana, naangalia tena game inayofuata kuangalia kuona nini Simba wanatumia. Simba ni timu nzuri, lakini bado wana mambo mengi katika kucheza ndani ya uwanja, kwa sababu wana wachezaji ambao wanatengeneza matokeo, lakini naangalia ni jinsi gani nataka niikabili na niweze kushinda mechi hiyo. Kubwa kabisa la msingi ni kuwajenga wachezaji wangu kwanza kimorali, lakini pia na kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara. Nina wachezaji 23, wote wako katika hali nzuri, na naamini kwamba baada ya siku mbili hizi tunaweza tukaondoka katika mji wa Musoma mjini na kuelekea kwenye kambi yetu Tarime. Kutokana na hali ya Tarime, mapumziko wanapata vizuri, chakula kule kinapatikana kizuri pia, na wachezaji wangu wana train katika ubora, watatrain katika ubora zaidi, na ndio maana naamini kabisa kambi hiyo inaweza kaleta mafanikio kwetu.
Baada ya Yanga kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, uongozi wa klabu hiyo umeomba mashabiki wake na wanachama kutokata tamaa, kwani bado ana nafasi ya kujipanga katika michezo ijayo, huku akiwekeza nguvu kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports watakaocheza na Lipuli FC. Haya yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani.
Tunajua kwamba hizi mbio za ubingwa ni vita. Na unapoteleza ni vyema kusimama na kuangalia umejikwalia wapi ili uweze kuendelea kupigana kwenye hizi mbio za kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo ni kweli haitupi mazingira mazuri sana baada ya kupoteza mechi hiyo, lakini bado kwa sababu ni safari ni ndefu, tutaendelea kupigana. Naamini technical bench ikiongozwa na mwalimu wetu wameona mapungufu yaliyotokea jana na watayafanyia kazi, na tutaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi inayofuata.
Na vile vile tunajaribu pia kuangalia kwa makini jinsi gani ambao tunaweza tukashiriki vizuri mchezo wa FA ambao tunaenda kwenye swala la nusu finali dhidi ya Lipuli. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Na ni kuambia tu wanachama wetu na washabiki kwamba tusisahajike, tusife moyo, tusikate tamaa kwa sababu muda bado upo na kama tunajua hizi ni marathon. Kwa hiyo tuendeleze umoja wetu, tuendeleze kusupport timu yetu ili tuone mwisho wa siku tunafikia wapi.
Mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Ndanda SC katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa leo kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona huko Mtwara. John Kasembe anaripoti zaidi.
Mchezo huo uliokuwa na burudani na wa kukamiana, kila timu ikitafuta bao la kuongoza, wakati kipindi cha kwanza timu ya Azam FC ikionyesha utaalamu wake ambao ulikwenda sambamba na timu ya Ndanda FC ikionyesha mashambulizi yake mara kwa mara katika mlango wa Azam FC. Hali hiyo ilikamilika dakika 45 ya kipindi cha kwanza, ambapo dakika za majeruhi za kipindi cha pili Mohamed Mkopi aliipatia timu yake ya Ndanda bao la kuongoza. Kukamilika kwa mchezo huo, makocha wote wa timu hizo walikuwa na haya ya kuelezea.
Mchezo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, hakuna majeruhi, lakini tunakwenda Dar es Salaam kujipanga upya na tujue nini kimetokea. Ni hali ya kawaida katika mechi hizi za mwisho, hasa ukija hapa Ndanda kunakuwa na mambo yake ambayo mengine yanafurahisha, mengine hayafurahishi. Lazima tukubaliane na matokeo. Of course nahitaji muda kufanya tathmini kwa sababu leo hatujacheza vizuri kabisa. Sasa kunakuwa na sababu nyingi ambazo mpaka tukae chini mimi na mwalimu wenzangu na wachezaji tujue tatizo ni nini, lakini nafikiri tulitoka kwenye mchezo hasa kwa jinsi refa alivyokuwa akichezesha.
Mchezo umeisha salama, namshukuru Mungu tumepata matokeo. Kama ulivyoona mchezo ulikuwa unaharibiwa na waamuzi, timu zote zilikuwa zinalalamika. Sipendi sana kulalamikia swala hili, lakini mimi nasema wapewe kazi watu wenye uwezo wa kufanya kazi ya kuchezesha mpira. Sisi tunahitaji kuendelea kufanya vizuri, kwa hiyo tunatoka tutaenda Mwanza kucheza na Mbao. Nia yetu kuendelea kukusanya pointi ili ligi ikiisha tuwe tumemaliza katika position nzuri zaidi.
Kazi iliyobaki ni kwa michezo ya nje ambako tunatoka sasa kwa siku 15 tunakwenda kucheza michezo minne ya nje. Imani yetu nako pia tutakwenda kupata matokeo mazuri. Msingi wa timu yetu sasa hivi ni kuitafuta nafasi ya 5 au ya 6, jambo ambalo linawezekana. Ushindi wa leo umetusogeza zaidi. Unaweza ukaangalia kama sio nafasi ya 7 basi ya 6 ambako tumefika.
Dakika 90 za mchezo katika uwanja wa Nangwanda mkoani Mtwara tayari zimekamilika baada ya timu ya Ndanda FC kuweza kujinyakulia pointi 3 kwa kuifunga timu Azam FC bao 1-0. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Ofisa habari wa Simba Haji Manara amemshauri mtoto Rakim Shango maarufu kama Rakim Kagere kwamba licha ya kuishabikia kindakindaki timu hiyo ajikite kwenye masomo ili aweze kufanya vizuri darasani. Manara ametoa ushauri huo mkoani Tanga wakati alipomtembelea mtoto huyo nyumbani kwao eneo la Mikanjuni. Mariam Shedafa anakuja na undani wa taarifa.
Hapa ni nyumbani kwa mtoto Rakim Shango ambaye ni shabiki wa Simba, na leo hii msemaji wa Simba Haji Manara amekuja katika eneo hili la Mikanjuni kwa ajili ya kumsalimia mtoto huyu. Na hapa nimezungumza na Haji Manara kutaka kujua ni kitu gani kimemfanya mpaka leo hii amefunga safari na kuja kumtembelea mtoto Rakim.
Amekuwa swaiba wangu, amekuja kunitembelea, amekuja kwangu, amekaa, ameenda na mimi mpirani na mama yake, amekuwa rafiki yangu. Sasa ndio maana nimekuja, nimefika Tanga kuangalia mchezo, nikaona lazima nije niwasalimie, nimuone swaiba wangu. Na sio yeye tu, tunafanya hivyo kwa watu wote, kwa sababu sisi tunatengeneza brand ya club, tunatengeneza brand ya club. Kwa hiyo as long as kama tunatengeneza brand ya club, lazima tutambue uwepo wa fans wetu na tuwa encourage. Kama hicho nilichofanya ni encourage watu wengine waendelee kushabikia Simba.
Rakim Shango pamoja na mama yake na wao wakazungumzia juu ya ujio wa msemaji huyo wa Simba Haji Manara.
Nimejisikia vizuri, nawaombea washinde na swali kila siku. Simba ikicheza, lakini na dua zangu maalum.
Dua gani hizo? Hebu niambie kidogo hapa.
Bismillahi Kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, kul huwallahu ahad, izaja.
Tuahidi kwamba siku nikija Tanga basi lazima nije nimtembelee Rakimu. Kwa hiyo nimefurahi, yani mwana ni mtu ambaye anatimiza ahadi zake. Ndo anazidi kuijua Simba zaidi. Umeelewa? Yani ndo anazidi kuielewa na anazidi kuijua. Kwa hiyo ushabiki umezidi. Lakini nashukuru Mungu, yani pamoja na kuzidi kwake ushabiki nasimama pale pale kwamba ni mtoto ambaye anajielewa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Nasi basi tunasema ni hayo tu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikao, siku mwema.